Ore sininye hawa wageni ambao wamekuja kutoka mbali, tunataka kusema asanteni kwa kufika hapa, kusema poleni. Kayieu naomon intae ildamat.
Hamjambo watazamaji wangu wa BM Daily Politics, karibuni ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, masaibu yanaendelea kumwandama William Samoei Ruto pamoja na viongozi wa UDA. Kuna hii video, watazamaji wangu, ambayo imekuwa trending kwenye mitandao ya kijamii kutoka kule upande wa NAROK County, ambapo kiongozi wa UDA, gavana wa NAROK County Mheshimiwa Ole Ntutu alikumbana na kipindi kigumu wakati alikuwa anawahutubia wananchi. Yaani ni kama alikuwa anazungumza na wananchi ambao hawapo. Kulikuwa na wananchi wachache na wengine walikuwa wanaondoka kwenye hayo maeneo ambayo alikuwa anatolea hotuba na hatimaye kubaki akizungumza na viti ama watu wachache ambao walikuwa wamehudhuria ule mkutano. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu, ningependa kuwaomba wewe kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, mambo yanazidi kuchemka hapa nchini Kenya kwa sababu wananchi kweli wamechoshwa na hii serikali ya Kenya Kwanza, wamechoka na UDA na kiongozi yoyote ambaye anaonekana kumsupport William Samoei Ruto. Kule NAROK County, watazamaji wangu, hapo jana gavana wa NAROK Mheshimiwa Ole Ntutu alikumbana na kipindi kigumu kutoa hotuba yake kwa sababu pindi tu aliposimama kuzungumza na wananchi, ulikuwa unaona ya kwamba wananchi wanatoka mmoja baada ya mwingine, na baada ya kachache hivi unaona ya kwamba ule uwanja ulikuwa msafi. Vilikuwa tu ni viti peke yake ambavyo vilikuwa vimebaki kwenye lile eneo. Sijui ni kwa nini watazamaji wangu wananchi waliamua kuboycott kumsikiza gavana wao, waliamua wamechoka, waliamua hawataki kuendelea kudanganywa, waliamua hawataki kuendelea kuuziwa promises ama fake promises ama nini ambacho hasa watazamaji wangu kiliwafanya hawa wananchi waweze kuondoka kwenye mkutano wa Ole Ntutu ghafla. Huyu ni gavana wa UDA kule NAROK County. Tunajua kwamba ni ngome za UDA, lakini unaona sasa hivi mambo kwa ground, watazamaji wangu, yanaendelea kubadilika. Sijui ni mbinu gani ambayo watazamaji wangu William Samoei Ruto ataitumia ili kurudisha imani yake kwa wananchi, na kama kuna viongozi ambao wapo taabani, watazamaji wangu, ni viongozi kama magavana, MCA, wabunge, women rep ambao pale 2027 watakuwa wanagombania nafasi za kisiasa chini ya chama cha UDA. Unaona vile ambavyo watazamaji wangu mambo kwa ground yalivyo sasa hivi, ndivyo hivyo hivyo itafanyika pale mwaka wa 2027. Kama kuna chama ambacho kinazidi kupoteza umaarufu, chama kinazidi kukataliwa, viongozi wake wanakuwa heckled, wanaambiwa one term, wanaambiwa Ruto must go, ni UDA watazamaji wangu. Ile UDA ambayo ilipendwa pale mwaka wa 2022 ndio UDA ambayo imekuja kuchukiwa zaidi na asilimia kubwa ya wananchi sasa hivi. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kujionea vile hali ilikuwa wakati wananchi waliboycott ama wakaondoka kwenye huo mkutano wa gavana Ole Ntutu, na hatimaye alijipata akizungumza na viti ama watu wachache ambao walikuwa wamebaki kwenye hiyo hafla. Kabla sija kupeleka pale ground, watazamaji wangu, nakukumbusha tena wewe kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, kujiunga nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Ore sininye hawa wageni ambao wamekuja kutoka mbali, tunataka kusema asanteni kwa kufika hapa, kusema poleni. Ayieu naomon intae ildamat ajoki ore amu ekipuo aidip esiai e papai, enchoo yiok maidip esiai aitobiraki pee kipuo aitobir oltasat. Naewuo duo ene oltasat Ole Lempaka tenkaraki enkanyit sapuk oleng nikiata iyie ele tasat. Neeku ore amu eshomo esaa natodua oltasat otii enewueji olashe Mheshimiwa Ole Lempaka, kayieu naisumaki ntae hotuba orais naisho passing has a
This is so bad.
Of our elder, a dependable voice, and a man who dedicated his life to the service of others. At this difficult moment, our thoughts and prayers are within his family as they come to terms with the loss of a beloved father, grandfather, relative and friends. We share in your grief and stand with you as you Mourn a man whose presence, guidance, and love meant so much to so many. Mzee Lempaka devoted much of his life to expanding opportunities for others, having grow and realize their potential.
Huyu ashaenda, yaani amebaki,
Wherever Mzee Lempaka served, he sought
yaani kama naongelesha viti sasa.
In government, he helped strengthen public administration and bring service closer to the citizen.
Ai.
In regional affairs, he advanced cooperation among the East African nations. And the National Irrigation Board, he supported projects that increase agricultural production and improve livelihood for thousands of families.
Ai.
In politics, Ore sininye hawa wageni ambayo wamekuja kutoka mbali, tunataka kusema asanteni kwa kufika hapa kusema poleni. Ayieu naomon intae ildamat ajoki ore amu ekipuo aidip esiai e papai, enchoo yiok maidip esiai aitobiraki pee kipuo aitobir oltasat. Naewuo duo enewueji oltasat Ole Lempaka tenkaraki enkanyit sapuk oleng nikiata iyie ele tasat. Neeku ore amu eshomo esaa natodua oltasat otii enewueji olashe Mheshimiwa Ole Lempaka, ayieu naisumaki ntae hotuba orais naisho passing has decreased the nation of a wise elder, a dependable voice, and a man who dedicated his life to the service of others.
Ah, this is so bad.
At this difficult moment, our thoughts and prayers are within his family as they
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, ni kweli ground mambo yanazidi kuwa magumu, mambo yanazidi kubadilika. Kama huyu ni gavana wa UDA, watazamaji wangu, amefikia kiwango cha kuzungumza na viti, inamaanisha kwamba sasa wananchi wameamua enough is enough. Sisi hatutaendelea kusupport serikali ambayo haitujali, serikali ambayo haitaki kututimizia ahadi zake, haitaki kutuletea maendeleo. Na 2027, watazamaji wangu, kama vile ambavyo nimewaelezea, William Samoei Ruto kwa kweli atakumbana na kipindi kigumu sana. Kuna upinzani mkubwa, kuna vuguvugu kubwa la wananchi ambao wanaendelea kuungana kwa pamoja ili kuja kumuondoa William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Na kama kuna kundi la wananchi ambao wako na hasira na hii serikali ya Kenya Kwanza, ni makundi ya vijana wa Gen Z kupitia kwa Sifuna, kupitia kwa Linda Mwananchi. Unaona vile ambavyo opposition inaendelea kuwa kubwa, opposition inaendelea kuungana, na sasa kile ambacho tunasubiri ni kuona Linda Mwananchi imeungana na the United Opposition, kina Kalonzo, kina Gachagua, kina Wamalwa, kina Karua. Tunaomba hiyo timu yote, watazamaji wangu, iweze kushirikiana, ndiposa pale mwaka wa 2027 kukuwa na United Opposition moja kubwa. Lakini kugawanyika kwao inamaanisha kwamba watampatia William Samoei Ruto nafasi ili aweze kushinda kwa muhula wa pili. Nakomea hapo watazamaji, lakini acheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na vile ambavyo unaona ground inaendelea kumkataa William Samoei Ruto, inaendelea kukataa UDA. Sijui kwenye eneo lako watazamaji wangu, kama kuna wabunge wa UDA, ground iko vipi? Je, mnasema one term ama ni two term? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamu.